Jina naitwa Samuel Peter Binagi, ni mtoa huduma katika kituo cha afya Kaloleni. Niko katika hichi kitengo cha tunasema ni OGD. Katika hichi kitengo tuna hii mashine. Hii ni kwa ajili ya kuangalia mfumo wa chakula. Yaani tunaangalia tunaingiza kuanzia mdomoni mpaka kwenye utumbo mdogo, na pia tunafanya pia hichi kipimo kwa ajili ya kuanzia kwenye utumbo mkubwa mpaka kwenye sehemu ya haja kubwa kwa kutumia hii mashine. Magonjwa yanayotatua, tukianzia mojawapo kuna ugonjwa wa gastritis. Gastritis kwa kupitia hii mashine tunaweza tukaangalia, au kama kuna shida nyingine, kwa mfano kama mtu anashindwa kumeza, kama kuna tunasema kama ana kansa sasa kwenye koo akishindwa kumeza, kupitia mashine hii tunaweza tukagundua kwa kuchukua sampuli na kupeleka kwenda kupima. Ndio. Na pia kama kuna shida, kama kuna kansa kwenye utumbo pia inaweza ikagundua. Hii mashine imesaidia sana wagonjwa wengi, maana mwanzoni tulikuwa tunawapa rufaa kwenda katika hospitali kubwa ya Mount Meru, lakini kwa sasa hivi tunafanya hapa hapa, kwa hiyo tunapata wagonjwa wengi wa kutosha na tunawasaidia kwa hapa hapa. Katika mashine hii kuna jinsi tunavyofanya, yani kwa kupitia kwanza mdomoni ambao tunafanya OGD, ni tunamwekea mgonjwa kwanza na kamera. Kupitia hii kamera ndio unaweza kuona shida ilipo ndani ya utumbo, na pia hapa hapa kuna tundu ambalo tunaweza kuchukulia hiyo kama tumepata sample kwa ajili ya kipimo zaidi. Kwa hiyo hii iliyochukua ni tunamwekea mgonjwa, anafungua mdomo, tunaweka ndani ya mdomo, tunashusha taratibu mpaka ndani ya utumbo, huku ikiwa inamulika na kamera inachukua kwa hapa, tunaona kabisa kwamba inaweza ikatuonyesha kabisa kwamba hii ni sehemu gani tupo. Kwa tumeanzia kwenye koromeo, tunashuka chini kwenda kwenye utumbo, inaonyesha jinsi tunavyoshuka. Tuna ganzi ambayo tunapulizia, hii anafungua mdomo, kwa hiyo tunampulizia. Kwa hiyo hapa panakuwa na ganzi, inakuwa hawezi kumeza mate. Akisha kuwa ameshindwa kumeza mate, sasa ndo unaweza ukapitisha hichi kipimo ili asije akatapika. Kwa hiyo kupitia hii tukishamwekea ganzi ndo tunaenda na hichi kipimo mdomoni, unaingia, kisha ingia ndo utaona kama kuna changamoto yoyote, kama kuna sehemu yoyote ya kuchukua kipimo, sample kwa ajili ya kipimo, ndo tunachukulia hapo kwa kutumia kifaa hichi kama hichi, tunakiingizia kwa hapa, inakuja kwa ajili ya kuchukulia hiyo sample kwa ajili ya kwenda kupimwa.
Na kwa kuongezea zaidi, kuna wagonjwa ambao tunawapata wenye shida ya kutapika, yaani anatapika kila wakati, au basi wengine ni wale ambao wanatapika damu. Kwa hiyo kwa kutumia kifaa hichi hichi ana uwezo wa kupitisha hii, na tayari kama ikikutana na damu kule kwenye utumbo ikasaka kwa kutumia mashine hii. Kwa hiyo kama kuna matapishi, kuna nini kwenye mfumo wa chakula, itaweza kuvuta na kuleta kwenye kifaa hichi hapa.
Ndio.
Wakati huo huo kamera inaenda eneo husika na kuchukua picha ambayo ndio hii mtakayoiona hapa. Uzuri wa mashine hii, picha yake hata nyinyi mkiwa mnaangalia wakati anaingia, unaona ina uwezo mkubwa sana. Si unaona hapo mpaka vinyweleo vyangu unaweza kuviona, unaviona? Ehe, namna hiyo. Sasa ndivyo hivyo hivyo ambavyo wakati inaingia kwenye mfumo wa chakula. Na hii ni maalum kwa ajili ya kupitisha mdomoni, lakini tuna nyingine iko pale kwa ajili ya kupitisha kwenye eneo la haja kubwa. Iko hivi hivi, sema hii ni pana kidogo, ambayo inaingia kwenye njia ya haja kubwa, inaenda inachukua picha. Kwa hiyo wenye matatizo ya Tunaita labda kansa za kwenye mfumo wa njia ya haja kubwa inaweza kuona, na ikikuta kuna uvimbe pale pale taingiza hiki nacho kwa ajili ya kufika pale mahali kuchukua kile kinyama kwa ajili ya kwenda kupima. Niwaombe tu wananchi kwamba wana notion tofauti kwamba kipimo hiki ukimezeshwa basi wewe ni wakufa. Hapana, kama mtaalamu alivyoeleza kwamba hichi kipimo unapewa ganzi, usikii, unameza taratibu, kwa sababu wataalamu wao wamefundishwa namna ambavyo utakuwa unachukuliwa kipimo bila wewe mwenyewe kuathirika na bila kuamini kwamba baada ya hapo basi utapata picha. Kama mlivyoona pale, basi baada ya hapo tutaprint kwa kutumia printer hii hapa, itatoa majibu na tayari itaenda kwa daktari kwa ajili ya matibabu zaidi. Au kama ni kinyama kimechukuliwa, basi kitaenda kwa ajili ya kipimo na majibu yatakapokuwa yamerudi, basi tutajua mgonjwa wetu tuendelee naye namna gani.